Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote, na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.
Na maswali matatu kwako. Moja, kwanza kubaniwa na media hapa Tanzania ndio ilisababisha utamani kufungua media yako, hiyo moja. Mbili, kufungiwa, yani wewe kuwa unabaniwa media zako kwa media za Bongo inasababisha mpaka wasanii wako wanabaniwa. Kuna ugumu wote kwa wasanii wenzako wengine nje ya WCB Wasafi kukusupport kwenye Wasafi TV kwa kuhofia labda kubaniwa kwenye hizo media? Tatu, tangu nimeanza kufuatilia nadhani A Boy From Tandale ni album yako ya pili if I'm not mistaken. So far umeachia album na imeenda, ingawa sasa hivi hutoi update sana, album yako imefikia wapi? Imebadilisha nini kwenye muziki wako, ambapo naamini wewe ni miongoni mwa wasanii pia ambao walikuwa wanaanza kufanya kazi ya single show, single show, umerudi kwenye album. So far imebadilisha nini kwenye muziki wako mpaka sasa?
Well, ukianzia kwenye album yangu kiukweli inafanya vizuri sana. Ndio maana ukirekodia kwa mfano nyimbo ya Iyena, yaani nilitoa hata sasa hivi nimeacha kupromote kwa sababu ishakuwa kubwa sana. Unapopromote sana utaenda utaiua. Album imetoa na imeitika sana. Kwa sababu mimi naachia videos tu. Nimeachia African Beauty, nilipotoa African Beauty imebutuka. Niko na seke nyimbo nyingine watu wanunue album. Harmonize akashirikisha kwenye Kwangwaru, nikaona imetoka Kwangwaru na ngoma kubwa, kwa nini niweke nyimbo nyingine Kasizi? Kuja nimetoa video ya Iyena, imetoka tu na impact kubwa sana. Juzi Rayvanny alikuwa na perform Tanga, kana kwamba wanaimba watu na kupiga mabiti wao. Ina maana ni support kubwa na album inafanya vizuri na naenda kutoa video nyingine pia soon. Katika tasnia mbalimbali michezo ya kubaniana ipo. Na mimi ni miongoni mwa watu ambao nishaziface, nimekutana nazo hizo. Sio mimi tu, na kila sehemu ambayo walikuwa wakinifungia mimi na wafungia na wasanii wangu pia. Of course ilikuwa inaniumiza kwa sababu lengo langu kubwa lilikuwa ni kuhakikisha nafanya kazi kwa bidii na kusaidia na vijana wenzangu wetu tufike mbali. Lakini kutokana na sababu za kila mtu, kila media na sababu zake ambazo mtu aliamua kufungia na huwezi kulaumu, basi wakafungia. Na obviously mimi ni mtu ambaye mtu asikifungia nyimbo zangu siwezi kuona naenda kuongea chochote, na kaza zangu kimya, nafanya tu kazi. Kama Mwenyezi Mungu atusaidie, na Mwenyezi Mungu atusaidie, tumekuwa na Wasafi TV. Tuko na ndoto ya Wasafi TV muda mrefu sana sana, lakini kila kitu kinaenda taratibu na hatua. Kufuatilia fuatilia huku na kule, kukutana na baadhi ya watu tofauti tofauti ambao pia kuongezea nguvu, kwa sababu hakuna jambo unaweza kulifanya mtu peke yako. Timu, ukiona kitu kinaenda kuna watu kibao wako nyuma ambao wanafanikisha. Kukutana na watu wenye roho safi kufanya hivyo, kuungana na kufanya, tunashukuru sana na inaenda vizuri, na mimi siwezi kulaumu media yote ambayo pengine ipige kazi zangu. Kuna media nyingine mimi ningekutajia ipige kazi zangu hauwezi kuamini, hamna mtu anajua. Ila mimi kuna media karibuni 4 ipige nyimbo zangu na media za wasanii wangu wote. Na sisi hatukuweka tatizo kwa sababu huwezi kulaumu, ni media za watu. Shaelewa, na hutaki kugombana nazo kwa sababu mwisho wa siku wana maamuzi yao. Sasa mimi nyumbani kwangu wewe nikiamua uingie na haki ya kukubalia kukatalia. Kwa ukigombana nao utaonekana una discipline. So mimi na kazi zangu tu kimya, nafanya kazi kwa bidii. Nashukuru Mwenyezi Mungu anasaidia, kila nyimbo tukitoa zinafanya kazi, zina hit sana, zinapendwa. Na tunawashukuru mashabiki kwa sababu tusingekuwa wao tusingekuwa hapa. Leo hii tumeanzisha chombo chetu kiuhalali, siongee kinafiki, ndio chombo kinatazamwa sana sasa hivi, vijana wote wanatazama. Kwa ni support ya kutoka kwa mashabiki na Mwenyezi Mungu atubariki, na sisi tunawashukuru sana. Yeah.
Nadhani sisi tunashukuru sana wale ambao waliamua media zao zisipige nyimbo zetu, kwa sababu wametugia hasira hii ambayo leo tulionayo na tuko hapa. Tunawaendelea kuwaomba waendelee kuzuia wafanyakazi wao wasipige nyimbo zetu. Hatutaki kuona wanapiga nyimbo zetu wala kutoa habari zetu, kwa sababu wao ndio walikuwa wa kwanza kutukataa. Dini inasema anayekukataa mkatae. Tumewakataa kwa kuwa wao walitukataa. Yeah.
Na chingine niongezee kwenye kuanzisha mwanzo, najua obviously kulikuwa kuna wasanii wengine walikuwa wanaogopa. Mtu anajua nikija kupiga drop pengine naweza nikabaniwa hapa sehemu nyingine yote, unajua. Lakini ikafika time kuona kama sini yetu ni thabiti. Sisi hatujaanzisha Wasafi Media kwa sababu ya kushindana chombo chochote au kuwa chombo chochote. Kila chombo kina nafasi yake na kitaendelea kuwepo. Alianza ameanza tu. So sisi tuna mtazamo tofauti, tuna nafasi yetu tofauti, na nafasi yetu hiyo ndogo tuliokuwa nao Mwenyezi Mungu anaifanya na kuwa kubwa, na ndio maana sasa hivi ukienda kila nyumba Wasafi TV. Na hapa naamini kila mtu anaangalia Wasafi TV nyumbani. Kwa hiyo wakaona kama nia yetu thabiti, hatuko katika nia ya kugombana chombo chochote, hatuko katika nia ya kuonesha sisi bora kuliko watu wote, ila sisi tunaonesha tuliojaliwa na Mwenyezi Mungu kidogo chetu hicho hicho, ila watu wanakipokea. Na sasa hivi wasanii wengi wanajitoa, wanakuja wanafanya matangazo yao, mtaona matangazo watu wengi wanaenda, wana support, wanaleta kazi zao, na sisi tunapiga, na watu wasiogope. Mtu anaweza kuwa na kazi yake alete supportiwe, na watu wanatoa zao, watu wana zinatangazwa sasa hivi pia. Wasanii sasa hivi wamekuwa na toa zao, na naamini kupitia Wasafi Media, Wasafi TV, kuna watu wengi, wasanii wengi nyimbo zao zimeanza kufunguliwa kwenye media mbalimbali. Wasanii wengi wameanza kupewa nafasi kubwa kwenye media mbalimbali. Walikuwa wapewi, tuongee ukweli. Ila baada ya Wasafi Media sasa vyombo vinawakumbatia wasanii tofauti tofauti. Hiyo sisi ndio furaha yetu. Furaha yetu kila mtu apate wao wananiliu. Unamuona kama hii wiki namuona sana kakaangu Dudu Baya. Sana kwenye media namuona. Lakini niamini habari yake ya kwanza ilitokea Wasafi TV. Watu katikati kwa wanasema Dudu Baya yupo, Dudu Baya yupo, sasa hivi tunamsikia na yuko fresh. Na pengine soon ataachia nyimbo yake.
Bonyeza subscribe kupata habari mpya muda wote na bonyeza hapa kupata notification. Usipitwe.